Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukurasa wa 78 wa kitabu chetu cha Alwajizu fi Usul Fiqhi cha Al-Ustadhi Dr. Wahbah Zuhaili. Tuko kwenye kipengele cha 4, almunasaba, si ndio jamani? Almunasaba, ukurasa wa 78 kipengele cha 4. Ahmad, ushaiona? Bado? Hebu Almunasaba, mlingano. Mlingano ndio maana ya munasaba, kuwa vitu vinalingana, au pia relationship, pawepo na uhusiano baina ya kitu na kitu. Sio unafanya kiasi na hakuna mlingano wowote baina ya mambo yale unayoyalinganisha, kwa sababu kazi kubwa ya kiasi ni kulipima jambo ambalo halijatajwa na sheria kwa jambo ambalo tayari limetajwa na sheria, ili upate hukumu inayofanana. Kwa hivyo mambo kama hayalingani, itakuwa unafanya kiasi cha ajabu kabisa. Wahia, anaueleza huo mlingano nini? An yakuna baina alwasfi walhukmi mulaama, pawe baina ya yale maelezo na ile hukumu kuna mlingano. Haithu, kwa namna ambayo yataratabu, hupangika, ala tashrii alhukmi. Kaa vizuri, mwangalie kitabu pamoja na huyu bwana. Haithu, kwa namna ambayo yataratabu ala tashrii alhukmi, hupangika juu ya kuweka sheria ya hukumu, inda tahqiqi, wakati wa kuhakiki, maslahatin shar'iyya, maslaha ya kisheria, linasi, kwa watu, au daf'i mafsadatin anhum, au kukinga madhara kwao. Sheria inakuja kwa mambo mawili, kwa kuleta faida kwa watu na kuondoa madhara kwa watu. Kwa hivyo lazima hilo liangaliwe. Anapenda kutolea mfano kaliskari, kama mambo ya kulevya. Faina wasfu mulaimu litahrimi alkhamri, hayo ni maelezo yanayolingana na kuharamisha pombe, kwa sababu kuna madhara yanapatikana na kwa kuzuia kuna faida inapatikana. Ingawa watu wa uchumi wao wanaona faida ni ile biashara na ile faida inayopatikana pale, lakini watu wa dini wanaona faida ni kuwafanya watu wawe wana afya nzuri, hawaathiri afya zao, lakini pili, wana utendaji mzuri wa kazi zao, hawasababishi migogoro baina yao. Hayo ndio maslahi ambayo dini inayaona, sio maslahi ya kupata faida, kwa sababu hata ukimuuza binadamu unaweza kupata faida. Biashara ya utumwa imewapa watu faida, lakini haina maslahi kwa binadamu. Wala yulaimuhu, wala hailingani nayo, kaunuhu sailan, kuwa inachuruzika, au bilauni kadha, au iko rangi kadha, au bitami kadha, au ladha kadha. Hayo yote hayo sio mambo yanayolingana, iwe kwa rangi yoyote, iwe inachuruzika, iwe imeganda ya unga, iwe kavu, iwe mbichi, hayo sio mambo ya msingi. Iwe tamu, iwe chungu, iwe inapalia, inapeleka chafya, hayo sio ya msingi. Wa innamal iskaru wal faslu munasibu, lakini kule kulevya ndo maelezo yanayolingana, litahrimi duna ghairi, kuharamisha pasi na maelezo mengine. Wasigharu, na utoto, wasfu mulaimun, ni maelezo yanayolingana, lithubuti alwilayati, kuthibitisha usimamizi, lilabi, kwa baba, fi tazwiji, katika kuozesha, albinti albikri saghira, binti mdogo mwari, lianahu madhinnatul ajzi, kwa sababu utoto unadhaniwa kuwa anashindwa kuamua mambo yake, anidraki almaslaha, katika kugundua maslahi yake. Kwa mtoto mdogo asimamiwe katika kila jambo na mzazi wake, na hasa baba ndo mtu anayepewa nguvu ya kwanza, kwa sababu ndo mwenye dhamana tangu mwanzo ya malezi. Kwa hivyo atamsimamia mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo anaonekana hawezi kujua maslahi yake yako wapi. Ndo yale ameshinda mashindano ya Qur'ani juzu 5, kapewa zawadi milioni 1, lakini nzima ananunua pipi za kijiti, anawapa marafiki zake. Sasa we pipi za kijiti kwa 100,000 ni akili hiyo? Kwa ndio maana anakuja mzazi pale, anapokea ile pesa, alafu anamwambia bwana we, kuna vitabu vyako, madaftari ya shule, kuna unataka ununuliwe baskeli ili uweze kwenda Kwa urahisi shule na kurudi. Haya ndio yale maslahi yake. Ye mwenyewe hawezi kuamua, anaweza kupata zawadi kubwa, lakini akili yake akishakuipata anaamua nini. Na hali kadhalika akifa mzee wake anaweza kurithi mali. Akisharithi lazima awepo mtu wa kuisimamia ile mali. Ndio maana hata katika kanuni za kifalme inaweza kuwa mrithi wa ufalme ni mtoto mdogo, mfalme amekufa na mrithi wake ni mtoto mdogo, ufalme ule anapewa mtu mwingine katika ukoo wake kumsimamia mpaka awe mkubwa. Akishakuwa mkubwa anamkabidhi. Huwezi kumweka mfalme mtoto wa miaka 7, miaka 10, miaka 15, anakuwaje mfalme? Atasimamiwa na wengine mpaka hapo atakapofikia umri wa kukabidhiwa. Wa fi thubuti alwilayati, na katika kuthibitisha usimamizi, dafu lidharari, kukinga madhara, anil ajizi, kwa yule anayeshindwa unakinga madhara simkute. Wa dafu dharari, na kukinga madhara, maslahatun maqsudatun lishari, ni maslahi yanayokusudiwa na mweka sheria. Sheria imekuja kwa ajili ya maslahi ya watu na kuwaepusha watu na madhara. Kwa hivyo sheria ambazo zitasaidia kuweka maslahi ndio zitakazopewa kipaumbele na kuepusha nini? Madhara. Wala yalja'u almujtahidu lihadha almaslaki, na hakimbilii mwenye kujitahidi, yani mtoa rai katika mapito haya, illa isipokuwa inda adami nasi au alijmai, pale ambapo panakosekana dondoo au makubaliano ya wote, ala anna alwasfa illa, kwamba yako maelezo fulani kuwa ni chanzo cha sheria. Yeye asitafute munasaba mpaka iwe kakosa kuona huo mnasaba kwenye Qur'ani au kwenye hadithi au kwenye makubaliano ya wanazuoni. Sasa atautafuta yeye kwa rai yake. Ndio maana tunasema nafasi ya rai katika sheria ipo, lakini rai hii baada ya kuangalia kwenye Qur'ani kote ukakosa jibu lako unalolitaka, ukaangalia katika hadithi sahihi za Mtume sallam kadiri ulivyoweza ukakosa jibu lako unalolitaka, ukaangalia makubaliano ya wanazuoni kote ukakosa jibu lako unalolitaka. Sasa ndio unaanza kutafuta rai yako na kusema. Sio unakwenda kutoa rai wakati aya iko wazi, au unakwenda kutoa rai wakati hadithi iko wazi, au unakwenda kutoa rai wakati wanazuoni washaweka makubaliano. Rai hiyo itakuwa ni ya migongano. Rai ina kanuni zake. Anwaul wasfi almunasib, ukurasa wa 79. Sasa aina ya maelezo yanayolingana. La takunu almunasabatu dhatuha mufidatan, haui mlingano wenyewe una faida litalili wa kutolea sababu ya sheria, illa idha atabara ash-shari'u, mpaka utakapozingatiwa shar'u na sheria, au shahida laha bil mulaama, au sheria ikashuhudia kwamba mlingano huo upo. Yani nao ule mlingano usiutoe kichwa mchungwa tu, uitizame sheria inakubali aina kama hizi za milingano. Kama haikubaliki kabisa usitumie. Sheria imezingatia au imeonesha kuwa huu ndo mlingano wenyewe, japo kwa jambo jingine, ndio sasa utafanya. Labda nikupe mfano wa kawaida. Ikiwa baba yako ana tabia ya kusikiliza mziki kwenye redio, kwa hivyo ukimwekea kasida haitakuwa kero kwake, kwa sababu ikiwa kaweza kusikiliza vinanda tena kwa nyimbo ambazo hazina hata mantiki au nyingine zina mantiki mbaya, tena vipi akatae kasida? Labda tu isimvutie, lakini hawezi kusema hapa nyumbani kwangu kasida zisipigwe. Wewe atakuwa mkorofi. Kama ikiwa unaweza kusikiliza tarabu, sasa kasida huwezi kusikiliza vipi? Kwani tarabu na kasida kipi kinaweza kukera zaidi kama ni kukera? Kwa hivyo mnasaba unalingana kwa jambo kama hili limeweza kufanyiwa kazi na sheria, ndo unaliingiza lako wewe pale. Tumefahamiana? Kama anapenda halua hawezi kuchukia tofi. Kwa hivyo unajua kuwa mzee anapenda halua, basi akikuta tofi, toeni matofi yenu, hawezi, wewe atakuwa mkorofi. Sababu kama yeye anapenda halua ambayo ni uwanga na mafuta na kitu kitamtamu, na tofi nayo ni maziwa na kitu kitamtamu. Kwa hivyo mnasaba ni kutizama sheria, jambo hili limeweza kukubali linalofanana na hili, likiwa linafanana utaingiza, halifanani huwezi kwenda na mnasaba.
Kwa mfano msikitini, sheria inakubali kwamba msikitini pafanyike kelele. Huko liko jambo linaloonyesha msikitini kuna kelele. Wengine wakwambia sio takbira zaidi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kwani hizi ni kelele au tasbih? Huko ni kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapotaka kuingiza jambo kanisa, samani msikitini, lazima uingize jambo lenye mnasaba na ule msikiti. Tumefahamiana? Sasa unaanza hapa laanatullah msikitini. Msikitini kuna mnasaba wa laanatullah. Kama hakuna mnasaba usiliingize. Kwenye uwanja huko kunaweza kuwa na mnasaba, lakini msikitini hakuna mnasaba. Umenifahamu vizuri hapo? Utizame kitu kinalingana na pale mahala. Ndio maana baadhi ya watu hata kula msikitini hawataki, kwamba kama unapewa kitu kimefungwa tu uondoke. Lakini kukaa kitako msikitini mkapiga pilau mkapiga ubwabwa na nini, wengine hawataki. Ingawa kule Arabuni siku hizi ndio inapigwa ile nini foil ya kitu gani kile, ile plastic inamwagwa pale chini, mnakula, kimaliza watu wanaondoa, msikiti hauchafuki. Huku kwetu misikiti ya zamani ile ya majamvi ilikuwa ukitaka kusujudu utizame vizuri, mara pana sisimizi anaingia jichoni. Jana watu walikula halua, walikula wali, sio walikula nini, haujafyagiwa na hasa alfajiri. Kwa mnasaba ni kutizama jambo kama hili linafanyika, ndio unakwenda kulilinganisha. Tumeelewana? Turudi huko. La takunu almunasabatu dhatuha mufidatan litalili illa idha atabara ash-shar'u au shahida laha bilmulaam, takapozingatiwa na sheria au kushuhudiwa kwamba kuna mlinganisho. Walwasfu almunasibu, na maelezo yanayolingana binadhari, kwa kutizama ila shahadati shar'i, katika ushahidi wa sheria bilmulama wa adamia, na kutokulingana. Arba'atu anwa'in, kuna aina nne za hiyo minasaba inolingana na isolingana na sheria. Tushuke nayo. Al-awwal, wa kwanza, almunasibu almuathir, mlingano unaoathiri. Wa hiya alwasfu almunasibu alladhi shahida ash-shar'u bi'tibari, nayo ni maelezo yanayolingana ambayo sheria imeyashuhudia bi'tibari, kuyazingatia, binafsi, kwa aya au hadithi ya Mtume sallam, ndio dondo, au ijma'i au makubaliano. Wa yasi'u ta'lilu bihi bilittifaq, na hii inatosha na inafaa kufanya kuwa ni chanzo cha sheria kwa makubaliano ya wote, hakuna shaka, kwa sababu ama tumepata aya au tumepata hadithi au tumepata makubaliano yaliyozingatia jambo kama hili, kwa hivyo ina nguvu. Ataitolea mifano. Mithlu, kwa mfano, alhaidhi fi qawlihi ta'ala, hedhi, damu ya mwanamke ya mwezi, katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza kuhusu mahidh. Na tumesema hili neno mahidh ukilipeleka kwenye sarfu unapata vitu vitatu. Mahidhun, wakati wa kutoka hedhi, kwa hivyo itakuwa ismu zaman. Au mahidhun, mahala inapotoka hedhi, itakuwa ismu makan. Na mnajua wapi hedhi inatoka nyote, kwenye tumbo la mwanamke. Msinitumbulie macho, hedhi inatoka kwenye tumbo la nani? Ndio inapotoka. Hatuzungumzii mlango wake, tunazungumzia mahala inapotoka. Na mahidhi ya tatu ni masdar mimi, kwa maana haidhi yenyewe. Kwa hivyo inakuwa wayasaluna anil mahidhi, wanakuuliza kuhusu wakati inapotoka hedhi, au wanakuuliza kuhusu mahala inapotoka hedhi, au wanakuuliza kuhusu hedhi yenyewe. Tafsiri zote tatu hapa zipo, lakini mbili ndio zinapewa nguvu, wakati au mahala, kwa sababu hii aya inavyotiririka itajibu kuwa ni mahala au itakuwa ni wakati. Qul, sema wajibu, na kaiandika katika namna kama ya maelezo. Qur'ani haikuandikwa hivi. Huwa adha, waambie mahala hapo ni pa maudhi, au wakati huo ni wakati wa maudhi. Sasa hebu tutizame kipi kinachoelekea, wakati huo ni wakati wa maudhi au hapo mahala ni mahala pa maudhi? Mahala si pa maudhi, watu wanapopenda pana raha, tena itakuwa pa maudhi vipi? Kwa hiyo tunabaki ni wakati. Na hata ukisema hiyo ni maudhi, si maudhi, kwa sababu mwanamke akiwa hapati hedhi na ana umri wa kupata hedhi anaumwa, na akipata hedhi ndo afya yake, tena inakuwa maudhi vipi? Maudhi ni ule wakati unamuudhi yeye yule mwanamke, hana raha, maana akitembea kabeba kuni, kafanyaje, kabeba mtoto, kajitu mara chui mara chui, inamuudhi ile, anajikaza tu. Lakini kwa tusiendo maudhi makubwa, sababu unapewa red card wewe ukae nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunasema wakati wa maudhi ndio tunaipa nguvu. Qul huwa adha, sema huo ni wakati wa maudhi. Fa'tazilu nisaa, basi jiepusheni na wake zenu fil maidhi, katika muda huo wa wakati huo wa hedhi, kwa sababu ni wakati wa maudhi. Mjiepushe nao katika lile jambo la kuwaingilia, ili wao wamalize maudhi yao na nyie mmalize maudhi yenu, alafu mje kwenye raha. Na ile fi inaonesha wazi kuwa ni dharfu, ama zamani au makani, ndio inaipa nguvu kuliko ile masdar ya kusema maidhi bi maana haidh, ama iwe mahala au iwe wakati. Na sisi tumetilia nguvu zaidi wakati wa nini? Wa haidh. Hii ni Suratul Baqara, sura ya pili, aya 222, 2 2 2 2. Hapa pana mbili tupu, mbili mkwaju 2 2 2. Kwa hivyo sura ya pili aya 222. Kwa hivyo tumeona kuwa mlingano wenye kuathiri ni ule muda wa maudhi ndo uliofanya sheria ije kuwajiepushe na mwanamke katika muda huo, na mwanamke ajiepushe na wewe kufanya ile jambo katika muda huo, kwa sababu muda wa maudhi wa kuingia Yanga ukatoka Simba, huo ni muda wa maudhi. Wa mithlu alqatli, na mfano kuua, fil hadithi nabawi, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yarithu alqatilu, harithi mwenye kuua. Na hadithi inasomwa kwa namna mbili, la yarithu alqatilu, harithi katili amuaji, au la yarithil qatilu, asirithi aliyeua. Ukitia the kisra itakuwa anakataza, anawakataza watu wasimrithishe. La yarithil qatilu, asirithishwe huyu nani? Lakini bora hiyo la yarithu, harithi muuaji. Kwa hivyo chanzo cha kunyimwa mirathi ni kuua. Ukimuua mtu ambaye unatarajiwa kumrithi, hutomrithi. Na kwa sababu itafikiriwa sasa na binadamu kuwa ulimuua ili ufanyeje? Umrithi. Na kwa hivyo ikiwa muuaji anapewa fursa ya kurithi, watu watakao waue wazee wao. Kuna mzee mmoja alikuwa tajiri mkubwa sana katika nchi fulani, akafika miaka 60 hajafa. Wanaoshasoma wanamwangalia tu. Akafika 70 hajafa, wanao wanamwangalia tu. Akafika 80 hajafa, akasema basi jamani, sasa mali zote endesheni nyie, mimi nitakuwa nimepumzika, mnaniletea tu faida kiasi cha kutumia tu. Kwa sababu alijua angekwenda nao mpaka 90, akasema mzee anachelewa huyo, wangeweza kufanya jambo lolote baya. Kwa hivyo ukipewa umri mrefu, anza kupunguza majukumu. Uking'ang'ania ng'ang'ania ndio balaa. Hata sisi mashehe, unafika miaka 60, unafika miaka 70, unafika 80, we bado kibla unakitaka tu. Kuna mzee mmoja alikuwa naye anasalisha, kisha pika miaka 80, basi yuko chini, kisha maliza sijida, anataka kujaza kijua, akipiga Allahu Akbar, anamaliza mpaka takbira, yeye mwenyewe hajafika juu. Allahu Akbar, anajizoazoa hivi, watu wako juu wanamchungulia, ala, hajaja bado, kang'ang'ania tu kibla mpaka anguke siku moja kwa presha, watu waendelee na sala umwache badala ya kumpeleka hospitali. Kwa hivyo ukianza kuona unachoka, anza kukasimu majukumu yako na madaraka kwa wengine. Hiyo nayo unaiona wazi.
Wasigharu, na utoto, lithubuti alwilayati almaliya, kwa ajili ya kuthibitisha usimamizi wa kimali. Fi kauli taala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema Suratu Nisa hiyo, wabtalul yatama, na wajaribuni mayatima, wafanyieni mtihani. Usimkabidhi mtu kitu bila kumjaribu. Ukitaka kumkabidhi majukumu mfanyie nini? Mtihani. Ndio maana wale wazee wa zamani wakifundisha uganga wanamtizama mtu gani wa kumfundisha uganga, na anafanywa mitihani mingi kweli kweli, anawekwa na njaa, anatomezewa mwanamke mzuri. Sasa akishakuwa dhaifu kwenye mambo ya njaa, kwenye mambo ya wanawake, kwenye mambo ya pesa, hapewi elimu ya uganga. Kwa sababu ukipewa elimu ya uganga na wewe mwenye tamaa ya wanawake na pesa, utageuka kuwa mzinifu na utageuka kuwa mlafi, mwizi wa mali za watu. Lakini siku hizi mambo hayako hivyo. Uganga kila mtu anaweza kuupata akababaisha. Ndio maana tunapata kesi za ajabu ajabu. Mimi sitetei elimu ya uganga, lakini nasema hata zile nidhamu zenyewe za kukabidhiana sasa zimekuwa hazipo. Kwa hivyo imezidi kuwa tatizo. Zamani ilikuwa ni tatizo, lakini si kubwa kama lilivyo hivi sasa hivi. Sasa hivi limekuwa zaidi kutokana kwamba watu hawapimwi, wanapewa tu. Hata madaraka. Zamani madaraka anapewa mtu baada ya kuandaliwa kawiva vizuri. Siku hizi okota okota zimekuwa nyingi, mpaka unajiuliza ukafikaje pale. Na ndio maana yanatokea mambo ya ajabu ajabu, wala si tu kwa upande wa serikali, mpaka taasisi zetu hizi nyingine, mpaka taasisi za kidini unapata mambo ya ajabu ajabu. Unasikia huyu kawa sijui shekhe wa mkoa, yule kawa shekhe wa wilaya, yule sijui kawa nani, halafu yanakuja madubana yanazuka mpaka mnashanganya wenye imekuwaje. Zile system za kuandaa viongozi mpaka wakakabidhiwa zile tumeziacha, sasa hivi tunakwenda tu. Kwa hivyo matokeo yake tunazaa matatizo ya kila aina, zinakuja changamoto, lakini ndio ulimwengu tunakwenda nao. Kwa hivyo hiyo nayo inazungumzwa. Wabtalu liyatama, wafanyeni mitihani mayatima, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia uwezo wa kuoa au kuolewa. Si uwezo wa mali, miili yao sasa tayari inaruhusu kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Kama mwanamme keshafika mahala anaweza akakabidhiwa mke, na kama mwanamke anaweza kufika mahala akakabidhiwa nani? Mume. Na kwa zamani ilikuwa ni balighi tu. Siku hizi ni zaidi ya miaka 18. Chini ya miaka 18 sheria za dunia hazitaki watu wafunge ndoa. Hii zamani watu wanafungishwa ndoa miaka 10, 15, 9, mwanamke kaolewa miaka 9. Kuna kesi nyingine naijua mimi, mwanamke kenda kuvunja ungo kwa mumewe, kabaleghe mke wa mtu. Sasa siku hizi dunia haitaki habari za kuozesha watu wakiwa wadogo. Sasa wakishafikia uwezo wa kufunga ndoa, fa in anastum minhum rushdan, mkigundua kutokana nao uongofu kwamba wanaweza kusimamia mali. Rushdi manake uwezo wa kusimamia nini? Mali. Na hili linakuja kwa mambo mengi sana. Kuna wengine tangu wadogo wanakuwa na uwezo mzuri wa kusimamia mali. Kuna wengine tangu wadogo wana uwezo mbovu wa kusimamia nini? Mali. Na ukitaka kuwajua watoto, tizama zile siku za kupata pesa sana. Mwingine akizipata sana, fujo lake utalijua kwa huyu leo ana pesa. Fujo analofanya, anakwenda kununua madafu matatu peke yake, wala hamalizi. Fujo tu. Anakwenda kukaa na watu wazima, lete kahawa, lete kashata, anakula, ana pesa kwa sababu hiyo leo anakuja anafanya fujo. Kuna mwingine akipata pesa ndo akumbuka, baskeli yangu ina pancha, ngoja niende kwa fundi. Fundi, tilie pechi, nimepata pesa, ziba mpira huu. Unamjua huyu akili yake sasa ni ya kijitu kizima. Mapema sana. Hata humu majumbani wanawake wanajulikana. Kuna wengine mama anaweza kuondoka akamwachia jiko mtoto wake, na akirudi akakuta kafanya vitu. Kuna mwingine akimwachia jiko ndo balaa, kaunguza, kafanyaje, kasahau, samaki kaliwa na paka, yeye alikuwa anacheza mdako. Kwa hivyo mkigundua kwao kuna uongofu wa kuendesha maisha, fadfa'u ilayhim amwalahum, Wapeni wenyewe mali zao, sababu zile ni mali zilikuwa zao mayatima wale, lakini zinasimamiwa mpaka watakapofikia uwezo wa kuingia kwenye ndoa na wakaweza kuwa na uongozi wa kuziongoza vizuri mali zao, warudishieni mali zao. Hiyo ni Sura Nisa sura ya 4 aya 6. Fakullu hadhihi al-awsaf munasiba, basi sifa zote zinalingana, kule kufikia uwezo wa kuingia kwenye ndoa na uwezo wa kubeba majukumu. Lianna shar'a itabaraha fi hadhihi al-ahkam, kwa sababu sheria imeyazingatia haya katika hukumu hizi. Wa hadha a'la darajati alwasf almunasib, na hili ndio daraja la juu kabisa la maelezo yenye kulingana, kwa maana ya kwamba ikiwa kitu kimeshazingatiwa na sheria kuwa ndio sifa ya kuamua jambo fulani, basi hiyo ni daraja kubwa kabisa ya wasfu munasib, maelezo yenye kulingana. Athani, la pili, almunasibu almulaimu au almu'tabaru, mnasaba unaolingana au unaozingatiwa. Wa huwa alwasfu alladhi, nayo ni maelezo ambayo rataba shari'u, amepangilia mweka sheria, hukman alayhi, hukumu juu yake, walakin lam yathbut binassin, haijathibitika kwa dondoo la aya au hadithi au ijma'in au makubaliano ya wanazuoni, itibarahu biainihi, kuzingatia wasfu huo maelezo hayo wenyewe, illatan, kwa ni chanzo lihadha alhukmi almutarattab alayhi, kwa hukumu iliyopangiwa juu yake. Wa inma thabata kaunuhu illatan, lakini kwa hakika imethibiti kuwa ni chanzo lijinsi alhukmi, cha jinsi ya hukumu ile, au thabata kaunu shari tabara wasfan, au imethibiti kuwa mweka sheria kazingatia maelezo hayo min jinsi, katika jinsi yake, illatan lilhukmi biaini, kuwa ndio chanzo cha hukumu yenyewe, au illatan lilhukmi bijinsi, au ndio chanzo cha hukumu katika jinsi yake. Yani hatukupata kitu cha moja kwa moja kule, tumekipata kitu cha moja kwa moja kutoka kwenye aya au hadithi au makubaliano ya wanazuoni. Huku tumepata maana ya jumla tu. Kwa mfano, tumeona kuwa mitume wengi wamepewa utume wakiwa na miaka 40, lakini hakuna mahala panaposema mtu akiwa chini ya miaka 40 hawezi kubeba jukumu la kidini. Lakini tumekuta kuwa mitume wengi wamepewa utume wakiwa na miaka 40 na kuendelea, si wote. Lakini hakuna mahala panaposema mtu chini ya miaka 40 hawezi kupewa jukumu la kidini. Lakini tumeona kuwa katika mazingatio ni afadhali hivyo. Kama mnataka mtu kumpa cheo cha kidini, msubiri awe na miaka 40, awe ndo mfano mufti wenu. Chini ya hapo na siku hizi ndo nakwenda zaidi, hakuna mufti wa miaka 40 huku kwetu. Mamufti wetu sisi wanaanza miaka 70 na kwenda juu. Lakini inawezekana mkafika mahala mkazingatia mkasema miaka 40 ni za kutosha, kama ataonekana kweli, lakini anazo sifa. Lakini chini ya hapo mkachukua mnawapa vyeo vikubwa watu vya kidini na umri wao ni chini ya miaka 40, mnatafuta mashaka tu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu ule utu uzima nao unao ni jambo moja muhimu. Ndio maana hata sisi mashehe vijana kuna mambo mengi yanatokeza kwetu. Na kwenye kufundisha moja afundishe mtu hata miaka 20, 30 mingapi. Lakini kuna majukumu mengine lazima uangalie na umri wa mtu. Tumeelewana vizuri hapo? Ambao hakuna mahala imesema sheria kwa chini ya miaka 40 hawezi kuwa nani, hawezi kuwa nani, lakini tumegundua kuwa watu wengi waliobebeshwa majukumu ya kidini walianzia miaka 40 na kwenda juu. Kwa hivyo inatosha kuchukulia kwa hicho ni kigezo, si kosa. Lakini haijashuhudiwa moja kwa moja na aya wala hadithi wala makubaliano ya wana wa wazuri. Tumefahamiana? Mithalu au kwa mfano kumpa mtu nafasi kubwa ya hiyo ya kidini lakini awe ana mke, ni jambo ambalo hakuna mahala paliposema katika sheria ya waziwazi, lakini inaelekea ni jambo muhimu pia katika mnasaba. Sasa unampa tu mtu bachelor nafasi kubwa ya kidini, hilo nalo ni tatizo kwa kiasi fulani, na huo nao ni mnasaba. Hata uvaaji wa mtu, sasa unamuona mtu sawa, mtu mzima, lakini anavaa vijinzi, vibukta, makawoshi na nini na nini, anadunda tu mitaani, alafu unampa dhamana kubwa ya kidini, nalo kidogo halilingani. Kwa hivyo hizi ghairu, hakuna hoja ya moja kwa moja ya aya au hadithi, lakini ni vitu ambavyo ndani ya jamii vinaweza kuzingatiwa katika mnasaba. Mithalu alwasfu almulaim almu'tabar, Mfano wa maelezo yanayolingana uliozingatiwa, alladhi yatabara ushari biainihi, ambao mweka sheria kazingatia yenyewe, illatan kuwa ni hukumu, ni chanzo li hukmi min jinsi al-hukmi, katika hukumu ya jinsi ya hukumu, alladhi yabhathu almujtahidu an illati, ambao mwenye kujitahidi anakitafuta chanzo chake, asigharu ni utoto, limaarifati illati alwilaya, kwa ajili ya kujua chanzo cha usimamizi labi wa baba, fi tazwiji saghira, katika kumweza mtoto mdogo. Ashasema nyuma. Wajada almujtahidu, amekuta mwenye kujitahidi, anna shar'a, kwamba sheria itabara sighara, imezingatia utoto, lilwilaya, kwa ajili ya kusimamia, ala mali saghiri, juu ya mali ya mtoto saghirati, mali ya mtoto mdogo wa kike. Wa kullu min wilayati almali wa wilayati tazwiji, na kila moja kusimamia mali na kusimamia kuozesha. Ihda halati alwilaya, ni moja tu ya hali ya usimamizi, ala nafsi wa nafsi, min jinsin wahid, kwa jinsi moja, wa hiya alwilaya, na usimamizi. Fakaanna shar'a, basi kama kwamba sheria lama atabara sighara, ilipozingatia utoto, illatan lilwilaya, kwa ni chanzo cha usimamizi, ala mali saghira, juu ya mali ya mtoto mdogo wa kike, basi itabara alwasfa asighara, imezingatia utoto, illatan, kwa ni chanzo likulli anwa'i alwilaya, kwa aina zote za usimamizi. Wa min anwa'iha, na katika aina zake, alwilaya ala tazwiji, hata kusimamia kumwozesha. Wa hadha itibaru aini alwasfi, na haya ndio mazingatio ya maelezo yenyewe. Kasema maneno mengi, lakini kwa muhtasari ni kwamba katika dini ya Kiislamu mtoto akiwa mdogo wanakubaliana wote na aya ziko wazi kwamba mali yake itasimamiwa, akiwa mwanamume, akiwa mwanamke. Lakini je, ikitokea amehitaji kuingia kwenye ndoa na yeye ni mtoto, ndoa yake aachiwe mwenyewe au isimamiwe? Hati dalil. Mfano, sisi tunasema maneno ya wazi wazi, Mungu atuepushe mbali. Katokea mtoto wa kike ana miaka 14, 15, kawa kicheche. Mnajua maneno ya kicheche mtaani siku hizi? Ana pilipili kule chini, namwasha kila wakati. Hii simu ya nani inatusumbua, inaita kwa kweli mara nyingi sana. Iweke hapa chini mwenyewe aje hicho. Iweke hapo chini. Nafanya zogo sana. Anyanyuke mwenyewe aje achukue simu yake, inaita sana. Ainyanyue juu aione mtu. Wanakutafuta huko Kigoma, wewe ulikuwa hujaaga. Kwa hivyo imebidi sasa tutafute dawa. Sasa dawa yake nini? Dawa yake nini? Na huyu ana pilipili downstairs. Maziwa? Sawa, maziwa kwa sababu inatuliza pilipili. Lakini pilipili ile haitulii kwa maziwa mzee. Dawa yake ni rungu. Ile iti. Kwa hivyo huyu aozeshwe. Ni mdogo lakini au sasa hapa nani atakayesimamia maisha yake? Maana ni mtoto mdogo naye akishaozeshwa manake lazima aje asimamiwe, sababu ana utoto huyu. Na ndio maana anaweza kuozeshwa lakini akabaki kwao, wakapewa chumba tu yeye na mumewe pale. Wakitaka kutoka mnakwenda wapi? Umenifahamu vizuri hapo? Time za kulala, haya kalaleni sasa. Kila kitu wasimamiwe. Huko tena mtajuana chumbani, ukumbini ondokeni saizi. Waweza kufanya mambo ya ajabu katika ukumbi pale, sababu akili zao ni za kitoto. Acha hilo moja. Kuna mtu ana kichaa, lakini imebainika akipata hii dawa ya rungu anatulia. Wapo namna hiyo, kichaa chake ndo kimekwenda South Africa. Ataozeshwa huyu kwa ajili ya matibabu, lakini lazima asimamiwe. Atafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo tunasema sheria imezungumzia kusimamia mali, lakini na haya mengine yote yatalinganishwa na yale ya kusimamia mali katika maisha ya mtu inapotokea haja ya kufanya hivyo. Acha mambo ya utoto, wakati mwingine watu wazima lakini wanakuwa ni watu wa ovyo tu. Kuna watu wanakuwa na akili wanapokosa pesa, wakipata akili wanaugua kichaa cha pesa. Akishakuwa nazo tu waka mtupu mpaka zishe mfukoni, ndo anakaa barazani anatulia, akili timamu, kwa sababu zimekwisha. Lakini akiwa nazo mfukoni tu Anaweza kavuta sigara mbili mbili kwa sababu anazo. Mtu mzima we wapo. Sasa hawa nao ni kuwasimamia wilaya. Kuna jamaa fulani wana mjomba yao, yeye huyo mjomba yao ukimpa 100,000 asubuhi, ikifika 12 jioni anakuja kukuomba tena, hana senti. Na kazi yake kulaumu tu, dada kazaa watoto chungu zima hawana faida na mie, hawanitaki. Anatia kishindo kweli kweli, na kwake anakuvuruga kabisa. Sasa wameamua kuweka mkakati, kila wiki wanatazama hali ya nyumba, nini kimepungua, wanapeleka umeme, maji, mchele, si kitoweo, si nini. Alafu yeye tena wamemwekea 10,000 tu kwa siku. Wanaambia mzee, 10,000 hata ukiichana utashtakiwa na polisi. Hii hapa kila siku asubuhi pita hapa, chukua 10,000 nenda zako, lakini nyumbani ushapeleka kila kitu. Analalamika, watu wanamsikiliza, wanamuona kama ni mtu wa maana sana, na ukimsikiliza hivi utamwona ana akili nyingi, hata za kuwa profesa hivi akizungumza na wewe. Lakini ukifuatia hivyo vituko vyake wasema huyu ni mbovu mbovu, walio comment waruhusiwe ende zao, akafungiwe yeye peke yake, kichwa chake kilivyo kibovu. Ukimfuatilia lakini na ukiwauliza wale watoto wa dada na nini, wanakuambia bwana wewe humjui mjomba kakudanganya. Wanakuonesha 1 2 3 4. Sasa Nuhu naye anasimamiwa pamoja na utu uzima wake kwa sababu ya ule ubadhirifu na akili mbovu ya kutumia pesa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sisi mashehe, kuna wengine akiona watu atasema wala hatizami kwamba muda huu tena watu washachoka. Anaona mwingine kageuka huko anasema na mwenziwe, mwingine kaanza kusinzia, mwingine katafuta kiguzo, yeye hajifunzi, anaendelea tu masaa mawili matatu. Huyu kama hujasema kwamba shekhe, watu wameshachoka bwana, au shekhe muda wako umekwisha, hamalizi kusema. Tupo watu namna hiyo. Kwa hivyo na sisi tunataka kusimamiwa. Tumefahamiana? Awepo mtu hana muhali, kaipanga ratiba, shekhe, hapa una dakika 45 za kuzungumza. Ikifika kama kwenye semina, watu waliozoea masemina, unapewa time ya kusema. Yule mtoa mada anapewa time na mchangiaji anapewa time, na kuna kiranja sana gonga muda? Hata viongozi wengine hawana limit za kusema, wanahitaji kusimamiwa. Yote ni wilaya. Twendeni, ndio usimamizi. Imefahamika vizuri. Wa mithalu alwasfu almunasib, mithalu alwasfi almunasib alladhi itabara shari wasfa min jinsi, mfano wa maelezo yanayolingana ambapo sheria imezingatia kuwa ni maelezo katika jinsi yake, illatan, kuwa ni chanzo lihukmu cha hukumu, alladhi yabhathu almujtahidu an illati, mwenye kujitahidi anatafuta chanzo chake. Almatar, hii ndio tunatofautiana. Almatar, mvua, libahati aljam'i baina salataini, kuhalalisha kuchanganya sala mbili, wakati aliqama, katika wakati wa ukaazi, kwamba je, mvua inatosha kuwa chanzo cha kusali adhuhuri na alasiri pamoja au magharibi na isha pamoja? Fainal mujtahida, basi mwenye kujitahidi, bahatha an illati hadha alhukmi, katafuta chanzo cha hukumu hii, fawajada anna shar'a, akakuta sheria abaha aljamaa baina salataini, imehalalisha kuchanganya baina sala mbili, adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, hala safari, wakati wa nini? Hiyo iko wazi. Dafa'an lilmashaqqa, piga mstari kwenye dafa'an lilmashaqqa, kwa ajili ya kuzuia mashaka. Mtu msafiri anaweza kuwa ratiba zake za vyombo kuondoka zinambana, akisema asali ya dhuhuri kwa wakati wake na alasiri kwa wakati wake atachelewa, au kuna sehemu atakuwa kwenye chombo hawezi kushuka. Kwa hivyo amepewa nafasi ya kuzichanganya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha kwa kuzitanguliza au kuzichelewesha, ibaki alfajiri peke yake. Hii tunakubaliana sote kwenye safari kwa sababu ya kuondoa mashaka. Wa kullu min safari wal matari, hapa ndo penye mjadala. Na kila moja kati ya safari na mvua dakhilun, zinaingia tahta jinsin wahidin, katika jinsi moja. Wa hiya madhinnatul haraji, nayo ni dhana ya kikwazo, wal mashaka, na mashaka. Mvua ni mashaka kwa kiasi gani? Ziko nchi mvua kwao mashaka, au kuna baadhi ya misimu mvua inakuwa mashaka.
Lakini kuna nchi kwao mvua si mashaka, ni utaratibu wa kawaida. Kwa mfano nchi za Kiarabu, Arabuni hasa zile zenye majangwa, wanaweza kupata mvua mara moja tu kwa mwaka. Sio kama sisi, kuna za mwanzo wa mwaka, za kati ya mwaka na mwisho wa wao wanakuwa nazo wengine, lakini wakati mwingine inatokea mvua ikaja mara moja tu kwa mwaka, na ikija, hey, imekuja kweli kweli mvua, magari yanasombwa na maji ya mvua, watu wanakufa kwa mvua, yanakuwa mashaka makubwa. Na kuna watu kutoka akaenda msikitini adhuhuri, akarudi tena, akaenda alasiri, akarudi tena, kwa hali ya mvua anapata shida kubwa sana. Na magharibi naisha, asali magharibi aende zake nyumbani, alafu arudi tena lishai, haji, kutokana na hali ya nini? Ya mvua. Lakini huyu anazungumza mazingira buni tu, mazingira ya Ulaya baridi. Kuna wakati kunakuwa na baridi kali na upepo mkali na theluji, kwa sababu aghlabu Ulaya hakuna Waislamu wengi, ndio tunaona kama hatuyazungumzi. Lakini naye vile vile anaweza kuwa anapata mashaka ya kumtoa ukamleta tena, ukamtoa ukamleta tena. Kwa hivyo je, sababu kama hizi za mvua kali na baridi kali. Huku kwetu sisi Afrika kuna jengine la ziada, siku za uchaguzi. Inaweza kuwa watu washafanya so huko vinatembea virungu, sio mchezo na mikwaju. Mmekwenda kusali adhuhuri, ile hali mmeiona ilivyokaa, alasiri urudi tena. Na wengine wanapiga jamu kabisa, wengine wanasali majumbani. Sasa je, katika mazingira kama haya tutumie nafasi ya kuchanganya sala au tusitumie? Wako wanazuoni wamesema tutumie, na wako wengine anasema hapana, kama inashindikana kwenda msikitini mara mbili, sali nyumbani, lakini kwa wakati wake, usichanganye. Wengine anasema hapana, changanya zote mbili, urudi ukafanye mambo yako. Lina mjadala mrefu sana. Sasa hivi wenzetu wengine wanalitumia kupita kiasi. Shia tangu zamani katika dhehebu lao wao wameona ni jambo linafaa tu, wala halina masharti yote, kusali sala mbili kwa wakati mmoja, adhuhuri na alasiri, wakishapiga wanakwenda zao, magharibi na isha washapiga wanakwenda zao. Hii ya magharibi na isha kidogo ina logic. Logic yake ni kwamba kama hivi sisi hapa tumeshasali magharibi, hatutoki msikitini mpaka tunasali nini? Alishai. Alafu na wakati wa magharibi na alishai unasogeleana karibu sana, lakini adhuhuri na alasiri eshasali mtu adhuhuri alafu akae mpaka alasiri msikitini, aghalabu inakuwa ngumu kidogo. Lakini wao tangu zamani wanatumia hiyo, na madhehebu za Kishia takriban zote zinakwenda katika namna kama hiyo. Huku kwetu ilikuwa zaidi ni safari tu, lakini wako ambao wametanua wigo sasa, wanatumia katika mambo mengi sana. Jamaa zako hawa vikanzu wao wakiona wingu tu, sio mvua, si mnazungumzia matari, wao wanasema sio matari, ghaimun, wingu. Yaani ukitoka nje na kitazama tu kiwingu tu hivi, basi anasema tayari anazikunguta zote zote mbili. Nao rafiki zangu fulani kule, basi mimi nikitoka nikiona kiwingu tunaambia hali ya kisalafia ile pale, basi wanacheka kweli kweli. Maana wao kiwingu, wachile mbali kama nyunyu hata mvua, kiwingu. Sasa kama wakati wa vuli viungu vinakatazika vipi? Kwa huku kwetu sisi msimu wa vuli mawingu ndo tabia yake sasa. Mpaka wenye pumu wanapiga kelele katika msimu wa vuli. Kwa kiwingu tu, maanake kuna matari na kuna ghaimu. Sasa hapa mzozo wetu ni katika matumizi mapana au matumizi tu ya bane. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa wako ambao wanakwenda katika matumizi mapana. Kuna mengine yamesemwa na baadhi ya wanazuoni yana mantiki. Kwa mfano amesema dunia leo ina changamoto. Daktari anaweza kuwa anafanya operation kwa masaa 8. Hasa huyo ataingia saa 8 mchana anafanya operesheni mpaka usiku. Huyu hawezi kuwa kashasali adhuhuri, halafu katikati ya operation kishampasua mtu tumbo liko wazi, halafu atoke akasali, amwache huyu hapa amshughulikie. Huyu anaweza kusali adhuhuri na alasiri kabisa kwa lile tukio la kwenda kufanya nini? Operation. Mwingine anakwenda kwenye kambi kulipa mishahara.
Au anakwenda kutoa posho katika kambi ya wakimbizi au nani. Akishasali adhuhuri akakitako pale akaanza kulipa watu na kujaza yale mafomu, atamaliza saa 12 jioni. Na akisema nanyanyua mguu kidogo samahani na kwenda kusali, wakimbizi unajua akili zao zilivyo, wataiba pesa zote zile walichukua, tukaposhachanganyikiwa wale watu. Kwa hivyo huyu anaweza kusali zote akianza lile jambo mpaka amalize. Yako mazingira fulani fulani. Meli imeleta tabu, yeye ni engineer, anatakiwa akae na spana pale kila wakati, paka paka paka, ikitoka tu kitu kimoja bolti anafunga shunati, anafanyaje? Akisema anaondoka nusu saa tu huyu kwenda zake kusali, hapa panaweza mpaka fumka jambo mpaka chombo kafanyaje kikazama. Acha meli, majenereta haya ya umeme viwandani, wako watu wana mazingira magumu, fursa hii wanaweza wakaitumia. Lakini ile ya kusema utizame kiwingu tu, ile mesi wafiki. Tumefahamiana habari za kiwingu mimi sikuwala nazo. Twendeni mbele. Lakini ni mambo yamo katika mijadala ya kisasa, yanajadiliwa sana. Tumeelewana? Bado mjadala uko huru na watu waendelee kujadili. Fakaanna shar'a, basi kama kwamba sheria lamma atabara safara, ilipozingatia safari, ilipozingatia illatan kuwa ni chanzo lijawazi aljam'i baina salatain, kufaa kukusanya baina ya sala mbili, tabara kulla ma huwa min jinsihi, basi imezingatia kila kilichokuwa katika jinsi yake, illatan kuwa ni chanzo li hadha aljawazi, kwa ajili ya huko kufaa. Fayakunu almataru, basi itakuwa na mvua, illatan libahati aljam'i, ni chanzo cha kuhalalisha kuchanganya au kukunja, wanasema siku hizi Kiswahili cha kukunja, kuchanganya, lighairi almusafiri, hata kwa sehemu msafiri, hala almatari, wakati wa mvua, wa itibaru jinsi alwasfi, nako ni kuzingatia maelezo yale yale ya kwamba ni dharura au ni mashaka kwa mtu. Wa mithalu itibari jinsi alwasfi, na mfano wa kuzingatia jinsi ile ya maelezo, li jinsi alhukmi, kwa jinsi ile ya hukumu, alladhi yabhathu almujtahidu an illati, ambao mwenye kujitahidi anatafuta chanzo chake, alhaidhu liisqati salah, hedhi kuondoa wajibu wa sala kwa mwanamke. Mwanamke akiwa ana hedhi, wajibu wa sala unafanyaje? Unamuondokea. Lakini wajibu wa kufunga haumuondokei. Hafungi tu katika siku zile, atakuja kufunga katika siku nyingine. Lakini sala hasali na hatokuja kuswali katika wakati mwe. Kwa hivyo kwa sala hedhi inauondoa wajibu wa sala kwa mwanamke. Tumefahamiana? Haiondoi wajibu wa kufunga, ina postponed, inachelewesha wajibu wa kufunga, atakuja kufunga siku nyingine. Lakini sala haiwi postponed, haicheleweshwi, inaondoka kabisa. Tumeelewana vizuri hapo? Hiyo ndio hedhi kwa mwanamke. Wakati haidhiha, wakati wa hedhi yake. Fa innal mujtahida akhadha yab'athu, basi mwenye kujitahidi akaanza kutafiti an illati hadha lisqati, juu ya chanzo cha kuondoa wajibu huu. Faraa, akaona anna alwasfa almunasib lihadha huwa alhaidh, lidhalika huwa alhaidh, sifa inayolingana na hayo ni hedhi. Lishtimali ala almashaqqa, kwa sababu kwanza inakusanya mashaka allati tanshau, ambayo inatokana ani taklifi, na jukumu, biadati salawati alkathira, kurudisha sala nyingi, allati tamdhi, ambazo zinapita athna alhaidhi, wakati wa hedhi. Kila siku mwanamke ataacha sala tano, kama hedhi yake siku 7 atakuwa kaacha sala ngapi? 35. Kama ni siku 8 sala ngapi? 40. Kama ni siku 9 45. Kama siku 10 50. Sasa kila zikiongezeka zile siku na sala nazo zinakuwa nyingi. Sasa kila mwezi huyu awe ana jukumu la kulipa sala 50 au 35, itakuwa mashaka makubwa kwake. Tumefahamiana? Kwa hivyo na maana hedhi ile inamuondolea jukumu la kufanya nini? La kuswali. Wala hatokuwa ana wajibu wa kuzilipa. Haya. Fa aqama alhaidha maqama hadhihi almashaqqa annashi'ata anhu, akaisimamisha hedhi kisimamo cha haya mashaka yanayotokana na hiyo hedhi, lianna wasfu mundhabitun dhahirun, kwa sababu ni maelezo yanayopimika yako wazi. Thumma bahatha, kisha katafiti ama yuayidu ra'yahu, kinachounga mkono rai yake, fi furu'i al-ahkami, shar'iyya, katika matawi ya hukumu za kisheria. Fawajada anna safara ja'alahu ash-shar'u, akaikuta safari imewekwa na sheria illatan liqasri salati wa jam'iha, ndio chanzo cha kupunguza sala na kuzikusanya. Hapa anakubaliana na sisi kwamba sala zinakunjwa safarini, yani adhuhuri na alasiri pamoja, Magharibi naisha pamoja. Na zinaweza pia zikapunguzwa, adhuhuri ikawa mbili, alasiri ikawa mbili, na lisha ikawa ngapi? Mbili. Magharibi inabaki pale pale, kwa sababu tatu ukipunguza itakuja 1.5, na 1.5 haipatikani picha yake, inasaliwa vipi? Nani anaweza kusali nusu rakaa? Salamu ataitoa wapi? Akirukuu pale pale, alafu akinyanyuka asalamu alaikum, itakuwa haiwezekani. Hakuna nusu rakaa, na kwa sababu magharibi ina tatu, kwa hivyo hatuwezi kuipunguza. Ipo rai ya watu wa zamani katika Al-Dhahir waliosema isaliwe rakaa mbili tu, zisaliwe tatu. Magharibi pia wanasali mbili wakiwa safarini, lakini inaonekana haina nguvu. Sijui hawa vikanzu kama hoja ikamata tayari, maana ndio kazi yao wao kukamata vitu vioja vioja vioja. Lakini tunakwenda kwamba magharibi haipungui na alfajiri ni mbili. Sasa ukipunguza itakuwa moja, inabaki pale pale mbili, haina kupungua. Haya, kwa hivyo walam lima yansha anhu min almashaqqa, kwa sababu ya kutokana na mashaka katika hiyo safari. Fakaanna shar'a, basi kama kwamba sheria itabara imezingatia kullama huwa madhinnatul haraj, madhi na dha kaitia kisra, kila kile ambacho kinadhaniwa kuwa ni kikwazo, almashaka na mashaka, illa tankuwa ni chanzo likulli hukmin fihi takhfifu, katika kila hukumu ambaye kuna wepesi, uwepesishaji. Piga mstari kwenye neno takhfifu. Kwa hiyo tunapata hoja ya kwamba kila penye mashaka sheria inafanya kitu kinaitwa tahafifu. Kila penye mashaka sheria inafanya kitu kinaitwa nini? Tahafifu, ndio takhfifu. Kwa sababu dini hii imekuja, haikuja kumbebesha mtu uzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul inna ma'al usri. Kwa hivyo na maana kila penye mashaka panaletwa wepesi kidogo, takhfifu, kila penye uzito. Wa kullu min isqati salati fil haidhi, na kila moja katika kuondoa wajibu wa kusali wakati wa hedhi, wa kasri salati, na kuipunguza sala ya rakaa 4, wa jam'iha, na kuzichanganya katika wakati mmoja, fi safari, katika safari, dakhilun tahta jinsin wahid, yote yanaingia katika jinsi moja. Wa huwa taisiru, nako ni kuepesisha, wa daful haraji, na kuondoa kikwazo. Kule kuepesisha kwa kuifuta kabisa, huku kuepesisha kwa kupunguza idadi ya rakaa na kuruhusu wakati mmoja zifanyike sala ngapi? Mbili. Nako ni kuepesisha. Kuepesisha sio lazima ufute, unaweza kupunguza tu. Fayakunu itibaru safari almutadhaminu almashaqqa, basi itakuwa kuizingatia safari ambayo inadhamini mashaka, fil qasri, katika kupunguza sala, wal jam'i, na kuchanganya, shahadatan, ushahidi, biitibari jinsi hadha alwasf, kwa kuzingatia jinsi ya haya maelezo, wa huwa almashaka, na almashaka fi jinsi alhukmi, katika jinsi ya hukumu, alladhi yabhathu almujtahidu an illati, ambayo mwenye kujitahidi anatafuta chanzo chake. Maelezo yote haya anataka kukuambia kuwa sheria ya Kiislamu imejengwa juu ya kuwepesisha kila linaloleta ugumu. Ndio jambo la msingi. Kila linaloleta ugumu katika sheria ya Kiislamu linafanywa nini? Wepesi. Na mengine sio tu wepesi, yanafutwa kabisa, hayapo. Kwa mfano, naongeza mimi, mtu hawezi kufunga, ana vidonda vya tumbo, so anaruhusiwa kula, lakini alafu badala yake afanye nini? Alipe fidia. Je, na fidia hana, ye mwenyewe maskini, spari yake analetewa, afanyeje? Wengine wanasema linakuwa deni, atakapopata uwezo atalipa. Hakupata uwezo mpaka kafa, kwa Mungu itakuwa vipi? Kasameheka. Ndo iskati. Tumefahamiana? Wengine wanasema aweke wasia kwa warithi. Haya, akaweka wasia, au warithi maskini kuliko yeye, itakuwaje? Ilipe serikali mwisho. Kwa hivyo yako mengine yanasameheka na yako mengine yanapunguzwa. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ndio mtu mmoja alipendekeza sema, mimi nimesilimu lakini kufunga naweza mpaka saa 8 tu mchana. Hamwezi kukaa mashehe mkanipunguzia muda wa masaa ya kufunga? Nifunge tangu asubuhi mpaka saa 8 mchana alafu nile, au nile mpaka saa 8 nianze kufunga mpaka 12. Yale alifikiri na ile inapungua. Kasa kwa sababu nyie kwenye sala safari si mnasema tunasali mbili na hapa tufunge nusu. Hakuna kufunga nusu katika sheria ya Kiislamu, hakuna mnasaba huo. Hilo nafikiri tumefahamiana. Almunasibu almursal, mlingano wa kuachilia.
Huwa alwasfu almunasibu, ni maelezo yanayolingana, alladhi lam yashhad lahu shar'u, ambayo hayajashuhudiwa na sheria, bi'tibari wala bilghai, kwa mazingatio wala kupuuzwa. Hapa ndo penye kazi. Hapa sasa mujitahidi atakiwa atumie kichwa chake zaidi. Hakuona mahala kwenye sheria palipouthibitisha wala palipoukataa. Wa inama huwa munasibun ay yuhaqiqu maslaha, kaona ni mlingano unaleta tu maslahi, unafanikisha maslahi. Lakini au mursalun, lakini umeachiliwa, ay mutlaqun an dalilin, hauna hoja itibari ya kuzingatia, wa dalili alghai, wala dalili ya kupuuza. Hati dalil, hakuna dalili, kuna hoja. Hoja hapa sasa ni rai. Wa hadha huwa alistislah, na hii ndio inaitwa kuangalia maslah au almaslahati almursala au maslahi ya kawaida tu. Wa hadha huwa alistislah, na hili ndio jambo la kuangalia maslah au yanaitwa almaslahatu almursala, ambayo yamo humu yatasomeshwa kwa urefu kabisa katika kipengele chake kitakapofika cha almaslahatu almursala. Kwa hivyo acha tukingojee huko. Mbona hamna firisi humu yaliyomo au imo? Imo. Almaslahatu almursala yapo kwenye ukurasa wangapi? Al-urfu, madhaibu sahaba, sadu dharai, almasalih, alistishabu hiyo hapo. Kuna sehemu hii hapa iko kwenye ukurasa wa 92. Ukurasa wa 92 tutakuja kuisoma huko, lakini mbali kidogo Au sio sana kutoka hapa tulipo? Sio sana, basi tutaikuta kwenye ukurasa wa 92 yatasomeshwa maslahatu almursala. Kwa hivyo nayo iko huko. Kalmasalih allati, kwa mfano kama maslahi ambayo i'tamada alaiha sahaba, waliyategemea masahaba fi wadhi alkharaji, katika kuweka kodi ala alaradhi ziraia, kwenye ardhi za kilimo. Hakukuwa na dalili ya Qur'ani au hadithi ya Mtume ya kutoza kodi kwenye ardhi za kilimo. Qur'ani imezungumzia zaka na Mtume salama amezungumzia zaka ya mazao. Ardhi yenyewe ya kilimo inatozwa kodi, na hasa pale ambapo walikuwa wakapata ardhi za mbali sana katika vita, wakateka kule, wakabidi wawape watu wafanye kilimo, wao wanapata mapato yao kwa mwaka tu. Kwa hiyo masahaba wakafika mahala wakasema ilipwe kodi serikali kutokana na hayo mashamba mliowapa watu kulima huko. Lakini ni jambo waliangalia maslahi. Tukisoma kwenye masalihi kule atalieleza kwa nini wameweka maslahi. La pili, wa dharbi nukudi, na kuchapisha sarafu. Kuchapisha sarafu. Wakati Mtume sallam anafariki hakukuwa na sarafu ya dola ya Kiislamu, kwa maana ile labda shilingi 100 shilingi ngapi, vilikuwa ni vipande tu vya dhahabu na vipande vya nini, vya fedha, kama vile vinavyofungwa kwenye mambo ya baskeli, kwenye mambo ya magari, white shells zinaitwa, kama vipande tu hivi vimekatwa vinatobolewa tundu, wakitia kufunga chuma nati au nini, wanaweka kipande. Wengine siku hizi wanatia vipande vya mipira tu kwenye mabaskeli. Basi zilikuwa ni vipande tu kama square zinakatwa hivi za dhahabu, inapimwa uzito, hii ndio kiasi gani na hii ndio kiasi gani. Lakini baadaye masahaba wakasema pana, tuitengeneze sasa sarafu imezunguka na ndani yake mna muhuri wa dola ya Kiislamu. Tumefahamiana? Ndio kutengeneza hizi pesa. Ilikuwa ni vipande tu. Kwa hivyo nalo hilo liliangaliwa kwamba yako maslahi katika kufanya jambo kama hilo. Watadwinu alqur'ani, na kusajiliwa Qur'ani yote mahala pamoja. Ilikuwa kila mtu ana msahafu wake, kila mtu ana hifadhi yake. Sasa lazima tutengeneze msahafu wa aina moja tuusambaze kote, na hilo lilikuwa ni kwa ajili ya maslaha. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo min almasalih tutayakuta huko mbele. Wa hadha, na kipengele hiki sasa tunamaliza, ni mukhtalafun fihi, wametofautiana wanazuoni. Fa inna alhanafiyata wa shafi'iyya, mahanafi na mashafi. Na hapa ndo katika maeneo machache sana ambapo Shafi na Hanafi wanapeana mikono katika rai. Mara nyingi sana Shafi akiwa na rai, Hanafi anakuwa na kinyume chake, na Hanafi akiwa na rai, Shafi anakuwa na kinyume. Hapa wamekwenda pamoja. La yajuzu ta'lilu bi, haifai kutolea kufanyia chanzo cha sheria maslahi. Maslahi ni mambo ya wanasiasa, sio mambo ya sheria. Waacheni wanasiasa watizame maslahi. Watu wa sheria hawatazami maslahi. Watu wa sheria wasema sheria nasema nini basi.
Wamekatawa. Wala binau lahkami alai, wala haifai kujengea hukumu juu yake. Kwa nini? Lianna shar'a lam ya'tabiru, kwa sababu sheria haijazingatia. Fala dalila alai, basi hakuna hoja juu yake. Wallahu ta'ala yaqulu, na Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bi ilmun, wala usilifuate lile ambalo huna ujuzi nalo. Kwa hivyo wao kwa hoja hii wanakataa kutumia maslahi katika kutengeneza sheria, Mahanafi na nani na Mashafi. Lakini ukija kwenye madhehebu zao utakuta kinyume chake. Wao ndo watumiaji wakubwa wa maslahi katika madhehebu. Wao wenyewe kwa madhehebu wamekuwa na msimamo tofauti, lakini kwenye utekelezaji wametumia sana nini? Maslahi. Tukifika kwenye somo la maslahi tutaiona mifano yake. Na Mamaliki wakala almalikiyatu walhanabila, na wakasema watu wa madhehebu ya Mamalik na watu wa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, yasihu atalilu bi, inafaa kuifanya chanzo wa binau lahkami alayhi, na kujengea hukumu, yani kinyume na kauli ya Mahanafi na Mashafi, lianna shar'a lam yulghi al'amala bi, kwa sababu sheria haijapuuza kulifanyia kazi. Wa yakfi lilamali bihi, na itatosha kulifanyia kazi jambo la maslahi, maana rahu tunachokiona, min munasabati lilhukmi, kulingana na hukumu. Walam nukallaf, na hatujalazimishwa, illa bibadhli aljuhudi, isipokuwa kutoa juhudi, limaarifati munasabati alwasfi, kwa ajili ya kujua mlingano wa maelezo. Waqad ghalaba ala dhanni, na imetawala sana dhana, kaunu hadha alwasfi, kwa maelezo haya, illa lilhukmi, ndio chanzo cha hukumu. Wajibu alamalu bidhanni, na kuifanyia kazi dhana ni jambo linalotakiwa. Kwa hivyo wamekubaliwa. Tutaona kwenye mlango wa masale itakavyokuwa, lakini tayari hizo tofauti zishajitokeza.